Kikundi cha Mama Zulu Group. Tuko Sengerema, maeneo ya Sheli ya DM. Tumekuwa tukitoa msaada kwa watoto wenye uhitaji katika shule za msingi mbalimbali Kizugwangoma. Na leo tuko hapa Kizugwangoma, tumeleta msaada kwa ajili ya watoto wenye uhitaji maalum. Tumeleta mchele, mafuta, chumvi na sukari. Msaada huu huwa tunatoa kila baada ya miezi 3 kwa ajili ya watoto wenye uhitaji maalum. Kwa Kizugwangoma tuna wako watoto 45, japokuwa kuna changamoto, kuna watoto wengine kwa sababu ya mapungufu walionayo wanaweza wafike shule yote au wanakuwa hawahudhurii wote kwa sababu ya changamoto walizonazo za ugonjwa. Watoto wananufaika kwa sababu wanapata chakula cha uhakika shuleni, lakini pia tu wanapata usafiri wa kuja shule. Kwa hiyo wanakuwa wako salama zaidi kulingana na kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja labda hawapati chakula cha kutosha. Kwa hiyo wananufaika.
Mimi naitwa kwa jina Neema Petro. Neema Petro Kaembe.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la kitengo.
Ha?
Kitengo.
Kitengo maalum. Umekuwepo hapa kwa muda gani?
Nimeshamaliza mwaka nasoma.
Umemaliza mwaka unasoma.
Eh.
Umeona misaada inayotolewa na Mama Zulu Group?
Eh, naiona.
Unafaidika vipi?
Anatuletea na mchele, mafuta, sukari, maharage, anatuletea na mahindi ya kupika makande. Eh.
Kwa mnafurahi sana.
Tunafurahiaga Mama Zulu Group.
Asante sana.
Eh.
Leo tumekabidhi hivi vyakula kwa ajili ya watoto. Tunaomba mpokee hiki kidogo, najua hakitoshi, lakini tunaamini kwamba kitasaidia kuwasaidia hao watoto wenye uhitaji maalum. Asanteni, nadhani tutaendelea kuwa wote, tutashirikiana na pia kwa changamoto ya hili jengo tutaendelea kulifanyia kazi na bado tunalifanyia kazi, japokuwa kuna changamoto mbalimbali zilizojitokeza, lakini na imani ipo siku tutakamilisha ujenzi wa hili darasa. Lakini pia ninaiasa jamii, kwa yeyote atakayeguswa na watoto hawa kwa namna moja au nyingine, anakaribishwa kuja kuungana nasi ili tuweze kukamilisha ujenzi wa hili darasa letu la watoto wenye mahitaji maalum hapa shule ya msingi Kizugwangoma. Asante sana.
Asanteni.
Aya, mimi nataka sasa tupige na watoto.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida
Hello, kwa majina naitwa Mwalimu Novatus Ntabi,
zimekawia kuisha.
mwalimu kiongozi shule ya msingi Chifunfu, ambayo ni shule yenye jumla ya wanafunzi 1723 kwa shule ya kawaida kwa maana ya darasa la awali la kwanza mpaka la saba. Lakini pia shule hii ina kitengo cha elimu maalum ambacho kina jumla ya wanafunzi 56 kwa mwaka huu 2021. Kitengo cha elimu maalum kimeanzishwa rasmi mwaka 2019 kikiwa na jumla ya wanafunzi 55. Miongoni mwa wanafunzi 55 kuna walemavu wa akili, walemavu wa viungo, viziwi wasiosikia na viziwi wasioweza kuongea, na miongoni mwao pia kuna wenye uoni hafifu akiwemo pamoja na albino mmoja. Lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa NGO ya Mama Zulu Foundation au Mama Zulu Group ambao wamekuwa wakitusaidia sana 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 katika kuwalea watoto wetu hawa wa elimu maalum. Kwa kawaida Mama Zulu wamekuwa ni wadau wetu wa karibu sana Wanatutembelea mara kwa mara, kwa mwaka wanatutembelea mara 4, wanakuja kila baada ya miezi mitatu, na kila wanapokuja wanatusaidia chakula cha wanafunzi, uniform, na baadhi ya wanafunzi ambao wanatokea kwenye mazingira magumu sana wanapatiwa fedha kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Lakini kuna wanafunzi kama wawili ambao wao hali ya maisha ni ngumu zaidi, hivyo Mama Zulu Group inawasaidia kuwapangishia nyumba. Lakini wameenda mbali ya hapo, wamefikiri sasa kununua kabisa uwanja kwa ajili ya hizo familia na kuwajengea nyumba ili kuwapunguzia adha ya upangaji na adha ya makazi. Kwa hiyo niwashukuru sana Mama Zulu Group kwa namna ambavyo wanatusaidia, wanatufadhili, wanasaidia hata watoto wetu. Kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Chifunfu, lakini pia kwa niaba ya wazazi wa jamii ya kijiji cha Chifunfu ambao watoto wao wanapata msaada kutoka kwa Mama Zulu Group, nasema asante sana, na niwaombe tu kwamba wasikomee hapa, waendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Lakini bado wana mpango wa kutujengea jiko kwa ajili ya kupikia wanafunzi wetu. Ni miongoni mwa program walizonazo na liko kwenye mikakati yao, japo ni jambo ambalo linahitaji muda kidogo, lakini walikwisha tuahidi watafanya hivyo na wanaendelea kuwa pamoja na sisi kwa misaada zaidi na zaidi. Hivyo niseme tu kwamba Mama Zulu Group wamekuwa ni wadau wetu wazuri na wakaribu sana, na wanatusaidia sana kwa shule yetu ya kitengo cha elimu maalum. Asante.
Katika kitengo cha kuhudumia watoto wenye changamoto ya ufahamu, viziwi na wasioona kama mratibu wa kitengo hiki. Hapa tuna wanafunzi 54. Ndani yao wapo watoto wenye changamoto ya usikivu au viziwi 21 na watoto wenye changamoto ya ufahamu watoto 30. Lakini wapo watoto watatu ambao wana shida ya viungo PI. Na ndani ya wanafunzi hao kuna baadhi wawili wana huduma ya nyumbani, bado umri wao haujatimia, lakini pia kwa changamoto walizonazo haiwasapoti kuja shuleni kama wanafunzi wengine. Hapa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali na tunawashukuru sana wafadhili ambao wamekuwa wakitufadhili katika mambo mbalimbali, wakiwemo Mama Zulu ambao wamekuwa wakitupatia chakula kila baada ya miezi mitatu, na kiukweli chakula hichi kinakuwa kinatusaidia, kinawasaidia sana wanafunzi wetu kwa sababu wanaweza kupata chakula mchana na inawezesha wao kuendelea na masomo yao. Sasa wanafunzi wetu tulionao hapa, miongoni mwa changamoto ambazo wanakabiliwa nazo, kwanza kabisa si kwamba tu wana ulemavu, lakini pia watoto wetu wametoka katika familia duni sana. Asilimia 89 wametoka katika familia za hali ya chini. Kwa hivyo hata zile huduma zao muhimu kama mavazi, malazi mazuri, chakula hawapati inavyostahili. Kwa hiyo hata wanapokuja shuleni, wanakuja shuleni pamoja wakiwa na changamoto yao ya ulemavu, lakini pia bado nyumbani nako kuna changamoto. Lakini changamoto nyingine tena ambayo inawakumba watoto wetu, watoto wetu hao wanatoka mbali. Tunao watoto takribani 28 ambao wanatoka zaidi ya kilomita 2 kutoka hapa, kitu ambacho kinawazuia wao kushindwa kuhudhuria shuleni kila wakati, kila siku. Wapo watoto wanatoka maeneo ya Lukumbi, Nyakahako, lakini kuna watoto kama 16 wanatoka maeneo ya Kijiweni ambao ni zaidi ya kilomita 1.5 kutoka hapa.
Sasa jambo hili linasababisha watoto si kwamba hawapendi kuja shule, ila wanajikuta kwamba kwa sababu ya changamoto walizonazo, wengine wana shida ya miguu, wengine viungo vyao haviko imara, wanatembea, wanachoka, wanaanguka na hawana waangalizi, na wazazi wao wengi ni wahangaikaji. Wakitoka asubuhi wameenda kwenye mishughulisho yao, waangalie kwamba mtoto ameenda wapi, amefika shuleni salama. Sasa inawapelekea wale wanafunzi wanajikuta wanashindwa kuhudhuria masomo. Kwa hivyo zile huduma zao wanashindwa kuzipata za kitaaluma kwa wakati. Lakini pia hapa katika utoaji wetu wa taaluma yetu kwa watoto wetu hapa tunakabiliwa na changamoto ya madarasa. Tuna uhaba, tuna upungufu wa madarasa. Tunao watoto wa viziwi, lakini tunao watoto wenye ulemavu wa akili, lakini tunatumia madarasa vyumba viwili tu, ambapo kwenye ulemavu wa akili kuna level tatu. Kuna watoto level wako level ya kwanza, hatua ya kwanza, wako hatua ya pili na hatua ya tatu. Na ndani ya hao tena bado kuna wanafunzi wawili wenye elementi za usonji kidogo. Sasa hii inatusababisha sisi tunawaweka watoto wetu wenye changamoto ile ya ufahamu na wasonji wote tunaweka katika darasa moja, kitu ambacho mwalimu atageuka kule kufundisha, mwingine atageuka huku kwao. Wakati mwingine tunalazimika kutumia mazingira ya nje, tunakaa chini ya mti tunasoma, wakati mwingine tunawaingiza ofisini. Kwa hivyo tumekuwa hatuna makazi maalumu ya ufundishaji wa utoaji wetu wa huduma. Tukija huku kwenye viziwi nako darasa ni moja, lakini mle ndani kuna madarasa mawili. Kwa hivyo mwalimu mmoja anageukia ubao wa mbele, mwingine anageukia ubao wa nyuma. Sasa kiukweli tungekuwa tumepata madarasa ya kutosha, tungeifikisha huduma yetu vizuri inavyostahili. Ni shukuru serikali kwa sababu inaendelea kutupatia walimu na huenda wakaajiriwa wengi zaidi, na ndilo ombi letu, kwa sababu tukiendana na idadi ya wanafunzi tulionao kiukweli hatutoshi. Hatutoshi. Hatutoshi kwa sababu tukiangalia watoto wenye usonji anahitajika mwalimu mmoja kwa mwanafunzi mmoja, na hapa tuko walimu wanne tu. Sasa inatupa tabu, lakini basi kwa sababu tumeamua kujitoa kwa ajili ya watoto hawa, tunaenda hivyo hivyo kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi wetu. Okay. Kwanza niwaombe wawiwe kuwasaidia watoto wetu. Ni watoto wenye mahitaji maalum, wanahitaji msaada. Hivyo kwa kiukweli wakaribie Chifunfu shule ya msingi kwa ajili ya kutusapoti katika changamoto hizo tulizonazo. Na wanaweza tu wakafika ofisini pale shuleni moja kwa moja, au kama hawawezi kufika shuleni moja kwa moja shule ya msingi Chifunfu iliyopo Sengerema mkoa wa Mwanza, wanaweza wakafika halmashauri kwetu pale. Ni shule ambayo inaeleweka, ni ya serikali, hivyo watatupata. Ndio, niwakaribishe sana kwa ajili ya kutusapoti, kuwasaidia watoto wetu hawa ili at least waweze kujifanyia huduma zao peke yao, waweze tu kumaster zile skills ambazo zinawawezesha wao wenyewe wajipatie huduma, waweze kujifanyia zile huduma wenyewe pasipokuwa na msaada mwingine wowote. Nashukuru sana.
Kuna wakati wa giza.
Kwa majina yangu naitwa Bahati Alfred, nasoma shule ya msingi Chifunfu, niko darasa la 6. Ninawashukuru sana shirika la Mama Zulu Group kwa kutusaidia sisi watoto wenye mahitaji maalum. Asanteni sana shirika la Mama Zulu Group.
Nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa
Najisikia vizuri kwa kupewa hii miwani ili niweze kusoma vizuri na niweze Kuendeleza kazi zangu zingine za masomo. Ndiyo, nimeuona.
Unaona nini sasa hivi?
Kama nilikuwa naona vitu ni vidogo vidogo, vingine vinakuwa na vinasogea.
Tafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu.
Tena tumefika hapa kujumuika na watoto wa shule ya msingi Chifunfu. Tumewaletea chakula kidogo, tumeleta mafuta lita 5, pia tumeleta chumvi, pia tumekabidhi sukari kilo 8, alafu na pia tumeleta mchele kilo 65 kwa ajili ya chakula cha watoto. Tunawakabidhi walimu vitu hivi ili tuweze kuwasaidia hawa watoto pia waweze kusoma vizuri na kuendelea na masomo yao. Tunaiasa pia jamii ya watu wengine wanaoweza kuguswa na watoto wenye uhitaji hawa, tuweze kushirikiana nao, kwani ni jamii ambayo imesahaulika. Na pia tunaiasa jamii ambayo kama kuna watoto wanaowaficha watoto majumbani wasiweze kutoka, tunawashauri pia wawatoe, wawalete kwenye vituo hivi ili waweze kupata elimu kama watoto wengine. Asante.
Asante sana.
Tafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu.
Kwa majina naitwa Burugu Masaga Samson, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Chifunfu, darasa la 7. Kwanza tungelipenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa zawadi tuliyopatiwa hapa. Nadhani tumefurahi, na hii ni kuasa jamii hata na watu wengine, watu binafsi kutoa zawadi kuhusu sisi. Kwanza tunashukuru sana katika shule yetu ya msingi Chifunfu kumekuwepo na shule kitengo maalum cha kutusaidia sisi watu wenye mahitaji. Kuna aina ya watu wenye mahitaji mbalimbali, ikiwepo hata mimi nikiwa ni mlemavu wa miguu. Hii imekuwa ni fursa kwetu, na kwenye kata yetu si kwamba tumeisha, bali kuna wengine waliofichwa majumbani, kionekana wengine akiwa na imani bado akiwa na imani za zamani zamani. Hii imerudisha hamasa nyuma, ikionekana hata sisi kuwa tuna haki ya kusoma, tuna haki ya kurudi darasani. Mfano mojawapo ni mimi katika darasa langu, darasa la 7 katika shule hii tumefanya mtihani wa MOKOKATA, na kati ya wanafunzi waliomo 260 kama siku 62 nimekuwa wa kwanza, tena nikiwa mwanafunzi mwenye grade A peke yangu zaidi ya wote 200. Na sasa ndipo utaona kuwa hii fursa ilikuwa wapi na hii fursa ilikuwa imefichwa wapi. Laiti isingelikuwa kitengo hiki na kuhamasisha jamii kutuleta shuleni, je, leo hii tungelikuwa wapi? Kiukweli ni kwamba sisi tunaweza, ila basi tulikuwa hatujapata kuwezeshwa. Jambo la msingi ni kuwa tuendelee kuwezeshwa, na tukiendelea kuwezeshwa tunaweza. Ni zaidi ya wote, hata wanaoweza kuongea kwa midomo yao. Sasa sisi tunaweza, ila fursa hizi ziko wapi? Tunaomba sana wadau mbalimbali, taasisi, watu binafsi waendelee kutuunga mkono ili mojawapo tufikie malengo yetu. Hata sisi tunahitaji kuwa viongozi wa baadaye. Sasa tutafikeje kuwa viongozi wa baadaye? Ni kutupa nguvu yenu, nguvu kazi. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu tuweze kuutumia. Na fursa hizi kiukweli zimekuwa njema, na tunashukuru kwa sababu sasa imekuwa tunatumia fursa zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuliko kama zamani kufichwa majumbani na kutengwa kule mtaani, na wale wanaoona sijui wanaotembea ndio wanakuja shule pekee. Sasa ni fursa kwa wote, na tunaonyesha mojawapo mfano ni mimi, na naahidi kufanya kitu Kila paitwapo leo. Itakachokuwa ni kuwa nimebarikiwa mimi na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu wote darasani, nitafanya nguvu ya ziada kwa ajili yangu mimi. Na sisi tunahitaji, hata mimi nitakuwa mwanafunzi nadhani wa kwanza tangu kitivo kianzishwe kumaliza darasa la 7, nitahitaji kufanya kitu cha ziada ili jamii ione na sisi tuwekee heshima kutuona sisi tunaweza. Kwa niaba ya wote.
Mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Leo tumetembelea familia pia ya Bibi Anje. Tumetembelea familia ya Bibi Anje ambapo Angela ni mnufaika wa watoto wenye uhitaji maalum shule ya msingi Chifunfu. Tumekuwa tukitembelea mara kwa mara familia hii, wana changamoto ya makazi, lakini pia tutatoa msaada kidogo kwa chakula, junia moja la mahindi, na tutalipa pango la nyumba mwaka mzima ili waweze kupata makazi ya kuishi ya kudumu. Bibi aliachiwa watoto hawa wa marehemu binti yake. Ni familia ya watoto 8. Wawili hawapo hapa, lakini mmoja ambaye ni Angela ni mtoto mwenye changamoto ya uhitaji maalum. Kwa hiyo ninaishauri jamii na wadau mbalimbali ambao wanaweza kutoa chochote kwa ajili ya familia hii, ninaomba waguswe ili aweze kupata msaada wa aina yoyote. Changamoto kubwa alionayo bibi ni makazi, hana makazi ya kudumu. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucia.
Sogeza mic kidogo.
Naitwa Lucia.
Ni mjukuu wa ngapi kwa bibi?
Mjukuu wa kwanza.
Marehemu mama yako ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 8.
Na labda katika jinsi mnavyoishi kuna ndugu wowote ambao wanawazunguka ndani ya kijiweni hii?
Hamna, tuna bibi mwingine yupo, ni bibi.
Yuko wapi?
Yuko hapo juu.
Huwa anakuja kuwatembelea?
Hamna, hajagi kabisa.
Ana familia?
Eh, ana familia.
Ana watoto wangapi?
Watoto wengi.
Na yuko yeye pamoja na mume wake.
Eh.
Kwa hiyo nyinyi kwa jinsi ulivyofuatilia labda kwa bibi, chimbuko lenu nyinyi mko wapi ambapo ndugu zenu wengi wanapatikana?
Yaani kiufupi tu ndugu wengi yani wako mbali.
Wako wapi?
Wako Buchosa.
Wako Buchosa. Huwa wanakuja kuwatembelea?
Hapana, toka msiba wa marehemu mama hajawahi kuja hata mmoja.
Mama
Mama alizikwa Nyamililo. SENGEREMA huko.
Na ndugu wote walikuwepo?
Hamna, yani waliokuja ni wa hapa tu karibu karibu, labda na majirani.
Na hapo mwanzo marehemu mama na nyinyi mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi kijiweni huko center.
Mlikuwa mnaishi center.
Tulikuwa tumepanga.
Kwa hiyo baba
Baba alikimbia kabla mama alimwacha na mimba ya huyu mtoto.
Alimwacha akiwa mdogo.
Aliacha bado ana mimba, sijui.
Kwa hiyo sasa wale ndugu zenu hakuna hata mmoja ambaye anahitaji labda hata kuwachukua kwa sababu watoto mkiona ni wadogo?
Hakuna kabisa. Angekuwa yupo ambaye anahitaji kuchukua watoto, angekuwa ameshachukuliwa tokea zamani. Kama mimi tu nilikahangaikia bado kana miezi 3 mpaka kamefikia hapa. Lakini wa mjomba hata kutusaidia hamna. Maisha yetu sisi ni ya kwenda mwa dagaa, tunaokota dagaa hivyo tunarudi, ndio tunapata kula hivyo.
Kwa dagaa ndio zinazowasaidia.
Asante.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza, Ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema